Siku hizi mwanangu ofisi umeshaiacha imekuwa si ni aje huyo jamaa.
Wewe kwa sababu unafanya usafi leo ndo unataka kuanza kuongea, au sio?
Kwani huoni kama pachafu hapa?
Ah.
Unafanyaje kazi sehemu kama hii?
Wewe unafagiaga huko ofisini huko?
Nani anafagiaga sasa mimi?
Achana na mambo hayo basi.
Kama sio mimi.
Jana ikawaje? Jana kimya, sijakuona kabisa yani.
Wewe mieyusho wewe. Jana nimekupigia simu kwa nini umepokea simu yangu sasa? Sio uko umejichimbia, sio amekuficha, alikuwa amekuficha nani?
Ah, nawezi kunificha mtu bwana. Hawezi kunificha mtu. Jana nilikuwa niko nimetulia tu home. Sometime unakuwa unafikiria mambo mengine.
Kwa medali ulikuwa nyumbani wewe kweli?
Sasa mwaka huu ndio umeanza, utaanzaje mwaka unaanza afu unaanza kuwa mtu wa kutoka kila siku rafiki yangu?
Mwaka unatakiwa uanze ukiwa nje.
Ukiwa nje? Ah.
Mwaka mpya ikifika saa 6 tarehe 1 ndio unaenda kulala.
Basi mimi kuna kitu nataka nikwambie, mwaka huu tokea umeanza mimi ni mtu ambaye yani niko mara nyingi nakuwa nimechill ndani na kwa nafikiria nakuaje, yani najiuliza sana.
Yaani mimi nahakikishaga mwaka umefika ile tarehe 1 nipo nje.
Eh. Umndani leo kuna mtu mimi sijamuona, sijui mpaka saa hizi yuko wapi.
Na ni Andunje.
Eh.
Kisturi atakuja tu.
Ah, msumbufu tu. Msumbufu tu. Alafu kuna mafuta nilikuwa nataka niacheki hapa ujue.
Mwanangu umetupia.
Sijui bado yapo. Kutupia si kawaida.
Nani ya BT hapo?
Kutupia mimi si kawaida yangu.
BT hapo.
Eh?
BT.
Ah, BT kama kawaida huyu jamaa long time Lost Boys.
Anaitwa Mr. Chick.
Mr. Chicks. Kuna mafuta nayaangalia hapa.
Ah.
Naona kuna vitu vipi hapa?
Vitu vipi?
Mwaka jana majanga tu.
Unajua tena inakuwaje?
Mambo vipi John?
Inakuwaje? Unamuona? Unaona?
Si mwaka mpya.
Huyu nimekwambia bora asije kwa sababu akija na matatizo ndo kama haya.
Mwaka mpya.
Oya, bosi yuko wapi anielezee hivi vitu?
Bosi, tulia kwanza basi.
Wewe tulia basi kwanza ise.
So,
Ndo hapa tayari ama?
Mwisho utavunja sasa.
hapo bado hapo utavunja hayo malailoni. Tatizo lako ukiona vitu kama hivyo unataka ukae juu tu. Hivyo vitu sio vya kukaa juu. Mashine ya kucha hiyo.
Kukaa juu ndo raha.
Ah?
Ndio ndio raha.
Juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Inakuwaje?
Fresh.
Ndio kaniaje?
Fresh eh?
Kama kawaida tulikuwa tunapiga story na John hapa, tunajiuliza huyu mtu leo mpaka saa hizi akwaje?
Nilikutana na Fidi bana.
Ehe.
Alifurahi kinoma Mr. Blue aliposema kwamba yeye ndo bingwa wa mistari nini.
Akajiona ile yani ndio vile.
But he's good man.
Ah, mimi nishakwambiaga hilo swala wala sipendagi kulirudiaga kabisa.
Ila yuko vizuri sana sasa.
Au si?
Ndio msanii wangu yani.
Nani Fidi?
Mkali sana.
Mkali yani. Tena kwa sababu maalum zile line ambazo ziko katika nyimbo zake anazotengeneza.
Amesha.
Mbona hujanizoea au?
Ah, hamna.
Mbona kama una kigugumizi kigugumizi
Hajajizuia.
Sina kigugumizi kabisa.
hivi?
Okay.
Hivi mimi na huyu mzee ni mrefu.
Ah, itabidi usimame tuone.
Ngoja kwanza.
Bwana ndio wewe.
Ah, karibu karibu. Karibu sana.
Karibu.
Come on.
Marhaba, salama.
Salamu, unajisikiaje na hali?
Unaogopa naona mitambo hii.
Shikamoo mzee.
Marhaba, salama.
Karibu mzee.
Salama, karibu.
Eh?
Karibu.
Heri mwaka mpya.
Karibu ukae pale tafadhali.
Au ataka
Hapa eh?
Ehe.
kaa hata hapa.
Niliona hii mitambo na vioo nikaona da.
Alafu leo jinsi ulivyokuja kuja.
Mitambo kwani hujaizoea tu wakati wewe kila siku uko mitamboni?
Tushazoea kamera tu sasa hivi kizaazaa hiki.
Ah, hivi viti tu wala usiogope.
Hivi viti tu.
Haya. Mwezi mimi simu yake itakuwa kero hapa, itakuwa chui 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 chui.
Karibu sana mzee Majuto.
Nataka niwaambie kama niko na salama leo.
Umewambia?
Ndio naambia hapo kwamba jamani msinipigie simu.
Wape salamu zangu sana. Kwanza pole sana na msiba mzee Majuto.
Asante bwana.
Sharo
Kwanza hapo tukianza story ujue mzee mimi sijui anafanya nini, ni kunyoa mzee Majuto.
mimi leo nilivyokutana naye mara ya kwanza nikamwambia mimi nataka nikufanyie kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Ehe.
Kwa hiyo leo nataka atengenezwe kucha za mikono. Nimemwambia raha.
Ah.
Raha kweli kweli.
Basi sawa.
Unataka kunyoa?
Ah, mimi wazi kashasema utaenda kunyoa au unataka kunyoa?
Hapana, niko location tunatengeneza sinema na JB. Sasa nikinyoa nitapoteza mwelekeo
Sawa sawa.
Ah.
kwamba katoka nyumbani hana nywele au ana nywele zake, lakini kaingia chooni, katoka chooni hana nywele. Shughuli hapo.
Kweli.
Hilo nalo neno zito sana.
Basi sawa, ngoja basi nimshtue jamaa
Mshtue jamaa.
Sio doka basi.
hapa, nyie endeleeni na story.
Tulikuwa tunazungumzia marehemu Sharo.
Naam.
Stori za mtaani ambazo mimi nilizisikia. Inasemekana kwamba mlikuwa karibu sana kiasi kwamba yeye ndo ambaye saa zingine alikuwa anakusomea mikataba yenu ya kazi zenu. Ilikuwa ni kuna ukweli wote?
Unajua mimi niko Tanga.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu niko Tanga, huona tabu sana mimi kuja huku. Unajua Tanga mpaka huku ni mbali masaa 6 karibuni. Na uzee huu kutundishwa kwenye barabara na tundishwa mifupa yenyewe ishazeeka.
Sasa.
Kwa hiyo Sharo ndio nilikuwa namtumia yeye kama nani? Meneja wangu bwana, ishughulikia mambo yote huko.
Okay.
Kama kuna labda Matangazo au kuna watu wanataka kwenye movie yao, yeye ndo anapatana nao.
Okay.
Anipigia misimu, bwana tumefikiana hapa, naambia sawa nakuja. Alikuwa anashauri mambo mengi kwa sababu hiyo mimi ni mambo na imani. Pengine movie yenyewe ilikuwa nicheze kwa milioni 6, lakini unaweza kucheza hata kwa milioni 1 au 500,000. Ushauri baba nisaidie, baba nisaidie, basi yona shakuwa mtu mzima aitwa baba au babu, nasaidia.
Sasa utasaidia hivyo mpaka lini lakini? Kae hapo hapo.
Ndio hapo sasa yeye ndo akamwambia baba shtuka, kwa sababu gani? Nitakwenda mwisho zitakuwa picha nyingi sana, mwisho atakuchoka. Ndio mimi kama mchungu, sasa mtu akinigusa milioni 5, 6, napunguza sana 3, nafanya naye kazi.
Umeshawahi kufikiria au umewahi kutengeneza kitu ambacho kama wewe usipokuwepo watoto wako au watu wengine wataiga kupitia wewe?
Swali zuri. Watu wangu wote mimi waigizaji. Mimi na watoto 8. Wa kwanza ni musician. Anaitwa Athmani, yuko Kalunde Band.
Okay.
Anapiga bass guitar. Alafu ni mwimbaji, mtunzi mzuri. Alafu wa pili ni mwalimu. Sio mwalimu wa shule, anafundisha waigizaji. Kwa hiyo unaona kazi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua hata mimi na crew ya watu 120 waigizaji nafundisha nyumbani na group langu. Alafu watatu ni cameraman mzuri tu, kaanza kushika kamera 1997. Yacheza na kamera tangu analog mpaka sasa hivi tumekuja kwenye digital. Alafu wanne ni msomi wa university. Amaliza chuo kikuu hapo Mlimani hapo, ni mchumi. Kwa nataka nifanye biashara, najua ataendeshaje nikitaka yani.
Naam.
Alafu anayefuatia ni mechanic mzuri sana na ujuzi sasa hivi anaweza kutembea miaka kama 13. Yeye anacheza na spana tu. Alafu ni driver mzuri, kwa hiyo napokuwa na location huwa magari yangu yeye ndio anashughulikia.
Haupati shida.
Ikiharibika yeye ndo anazama chini ngumu anatengeneza. Halafu anayefuatia naye ni mechanic. Kafundishwa na mwenzie.
Sawa.
Anayefuatia anasoma ana miaka 12, lakini mwigizaji kama unishawahi kumuona anaitwa Bilali. Kwa mchezo wa sanda aliniambia kwamba baba wewe huumwi. Naona una njaa tu. Yeye anaigiza. Alafu anafuatia mwisho kabisa ni mtoto wa kike, tuna mtoto mmoja tu bahati mbaya. Yeye ana miaka 6 lakini akishaigiza filamu mbili.
Ah, so
Una wake wangapi?
Mmoja.
Ah, mashallah.
watoto wote nane hao.
Mama wa kwanza tuliachana.
Okay.
Okay.
Alafu nikawa mwingine ndio na watoto wadogo hao wawili.
Okay. Kuna kitu kinaitwa stand up comedy. Unaenda ukumbini unakuwa unawachekesha tu watu kwa maneno tu. Unaweza ukamtania mtu kofia yake ama ukazungumzia siasa ama ukazungumzia kitu chochote. Umeshawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Uwezo no, lakini huwa natumia sana kule ninapoitwa Kenya. Wajua Kenya mimi nafanya sana kazi za matangazo.
Okay.
Kwenye kampuni moja inaitwa Bus. Wao huuza mapikipiki. Kwa hiyo nikienda kule kazi yangu ni kuongea na watu, nachekesha watu wa kusimama tu pale mbele. Hiyo tu mtu acheka mpaka anakaa chini. Lakini Dar es Salaam huwa kwa siku moja nauza mapikipiki mpaka 80. Pikipiki 80, 100.
Anakulipaje wewe?
Nilipa kwa madakika.
Okay.
Kwa nusu saa alikuwa analipa kwa Kenya Money kilo shilingi 11,000.
Ukirudi nyuma kidogo kwenye historia hii yani mpaka umekuwa mtu ambaye unafurahisha watu, ulikuwa unahitaji kuwa mtu ambaye kama anafurahisha watu, mchekeshaji, au hukuwa na dream hiyo, ilikujaga tu kuhama baada ya watu kukwambia wewe ni mtu ambaye unaonekana kama unachekesha watu yani?
Sisi ukooni kwetu ni wachekeshaji wote. Sio wachekeshaji wa jukwani, isipokuwa ni wachekeshaji kwamba ukikaa nao ni kucheka kwenda mbele, hakuna kununa kwetu. Kwanza babangu, marehemu baba, marehemu mama na mjomba wangu ambaye sasa hivi yuko Toti, anaitwa Mzee Vumbi. Kwenye mwaka 1958 nilimwona mjomba anachekesha na bwana mmoja kutoka Kenya anaitwa Bakari Suleiman Mwamgula. Fupi, mwigizaji mzuri sana ubaba. Hajakufa, yupo. Sasa mbona anachekesha na mimi nikaanza kupata ile hamu ya kuchekesha na mimi. Niko mdogo, na miaka 10. Basi mjomba akaniambia njoo. Na mimi nikaingia, kisa jinsi yule mzee alikuwa anachekesha, nilikuwa nacheka mpaka natoka machozi. Nikamwambia huyu hafai bwana. Nikamwambia mimi nitafaa kwa sababu kazi ni ngumu lakini naipenda. Wakaning'ang'ania na mimi nami nikawang'ang'ania. Kwa sababu nilikuwa ninapenda, ndio maana nimekuwa hivi.
Ulishawahi kwenda shule kusomea?
Hapana, kuna mwaka 1986 au na 7 hivi nilikuwa na hamu ya kuingia chuoni Bagamoyo, lakini rafiki yangu aitwa Bura, ni mwalimu pale wa tamthilia hizi nini, majuto kuigiza, na mkuu wa chuo akaniambia, Majuto, tuje tukufundishe nini hapa? Bahati nzuri nao pia watu wa Tanga na wanifahamu vizuri, wakamwambia tuje kufundishe nini, uacha pia vipindi vingine vichelewe, kwa sababu tutakuwa umeweka watu kuna wachekesha wenzio hapa, wewe bwana kaa huko huko.
Ndio. Na tulikuwa na Mheshimiwa Makamba mwaka jana mwanzoni mwanzoni.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo Tanga ilikuwa zamani. Mi bahati nzuri nilisoma kule kama darasa la 3, la 4 na la 5. Tanga ilikuwa Tanga kweli. Matreni yalikuwa yanaenda, mameli yanakuja, yacht clubs zinafanya kazi, Raskazoni Beach Club pazuri. Yaani watu wanakuwa wanasubiri likizo ifike ili waende Tanga kwa ndugu zao. Lakini miaka hivi karibuni kama pamelegea hivi kidogo, viwanda vyote vimekufa. Zamani ulikuwa ukiwa unatoka Tanga kuja Dar es Salaam au kwenda mkoa mwingine, moshi tu unafuka barabarani, viwanda vinafanya kazi. Lakini sasa hivi sio hivyo tena, ingawa kwa mwaka mmoja au miwili iliyopita kama vitu vimeanza kurudi rudi hivi. Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo kwanza nizungumzie tatizo la kufa kwa mkonge. Umeifanya kazi kufanya ule mji unao ukazorota, unaona? Umezorota na mkonge. Wengine walikuwa wanasema kwamba serikali imetuulia mkonge. Hapana, nakataa kwamba serikali haijaua mkonge, isipokuwa msimamo wetu ulikuwa mzuri.
Ndio.
Hatuwezi kuwa tunatengeneza mashamba yetu vizuri, alafu kila siku nchi za magharibi wanatufanyia sisi wajinga, wanatushia bei wanavyotaka wao. Unaona eh? Sisi tulikuwa na urijali kwamba upumbavu Mwalimu Nyerere alikuwa upumbavu mwingine hautaki.
Sawa sawa.
Basi ilikwenda wale baada ya wazungu wale kuondoka katika mashamba, tukabakia wenyewe. Sasa naweza nikasema kwa njia moja au nyingine mkonge tumeua wenyewe. Amekufa yote, kwisha kabisa, kwisha kabisa. Inatia uchungu kutazama ile mashamba mkonge, unaona uchungu sana. Kwa hiyo baada ya kupotea mkonge na uchumi wa Tanga nao
Ukashuka.
ukashuka, tukaja kwenye bandari. Bandari kama bandari, tunategemea meli nyingi ziingie, zilikuwa zinafunga meli pale mpaka nyingine zinakaa kule nje. Sikuelewa serikali ilifikiria nini kwamba kila meli zote zitue Dar es Salaam, na pale pana bandari na kina tu, ikawa meli zote Dar es Salaam, meli zote Dar es Salaam, lakini Lindi, Mtwara na Tanga haistahili kukaa meli, maana yake huko ndio kwenye watu wanaojua kula. Kwa hiyo na bandari nayo ikafa. Mimi nilifanya kazi bandari,
Okay.
nilikuwa kama fireman, zima moto.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikiona meli zinapoingia, nilikuwa napiga zile wanasema overtime, OT zile. Nikiingia asubuhi natoka siku ya pili asubuhi.
Vingamuzi inasemekana vimewasaidia sana nyinyi watu ambao watu wa kwenye watu wa movie na watu ambao mnafanya comedy. Sasa hivi watu wengi ambao hawajakuwa na uwezo wa kununua vingamuzi kwa haraka imekuwa wananunua sana movie. Kwa tathmini ambazo zinasemekana, unazungumziaje issue ya kingamuzi?
Mimi masuala ya kingamuzi na mimi kidogo tuko pembeni kidogo. Ni mimi nao hela kununua kingamuzi. Lakini ndugu yangu ambaye anakaa kidogo kama
Korogwe.
Korogwe hivi Muheza, hapo pepa zuri hapo. Uweza kununua kingamuzi baba hana.
Si ndio hapo tunapozungumza mimi sasa ni yani kama umeonaje?
Inasemekana kwamba acha nikusaidie. Inasemekana kwamba baada ya serikali kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, sio watu wengi wana uwezo wa kununua vingamuzi kama ambavyo unasema, na badala yake watu wengi wamekuwa wakinunua filamu za nyumbani. Ni kweli?
Ndivyo ilivyo.
Okay. Kwa hiyo faida sasa hivi faida kwenu nyinyi, sio?
Si mimi pia sipati faida hiyo kwa sababu gani? Mimi bado natumiwa.
Unaitwa?
Mimi natumiwa dada.
Okay.
Mbasa mimi natumwa ndio kakako. Nafanya kazi chini ya mtu. Kwa hiyo huyo mtu huyo ndo anifaidika.
Kwa nini sasa iko hivyo? Kwa nini usifanye kazi wewe mwenyewe?
Yeah.
Sasa tulikuwa tunaongea mwanzo, ulikuwa unasema kuhusu crew kutoka Kenya, mpiga picha kutoka Hollywood. Unajisikia raha kuzungumzia hivyo. Lakini ukizungumzia vitu vya nyumbani inakuwa kama kwa nini iko hivyo? Kwa nini wewe usifanye vitu vyote mwenyewe? Kwa sababu unajua tatizo liko wapi. Usiingie front ukasema unajua nini, na kwa sababu wewe ni mtu mzima, ulikuwepo muda mrefu na upo mpaka saizi, watu watakusikiliza. Kwa nini?
Wajua sio unyonge, sio umaskini, sio ufukara. Wajua hata watu wengi wanapenda kulima. Lakini Kwa jembe la mkono kwamba ndammaliza tu.
Naam.
Maana kilikita akivuta hivi na huku na joint za shuka kidogo kidogo, mtu anaona mtu kama kibabu kumbe ana miaka 20.
Zinashuka.
Kwa hiyo ni sawa sawa na hiyo unavyoniambia kwamba nyenzo sisi bwana hatuna. Kuna kamera sio ndio kuna na full production hamna.
Mm.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji pesa. Sasa hivi shughuli zetu zimeingiliwa mpaka na TRA. Sasa hichi ndio kipindi ambacho serikali tuangalie sasa tuwape nini hao wanaofanya wakangizela humu. Isio wanachukua tu.
Mm.
Kikawaida, yani watu wa Tanga na wa Zanzibar, yani wakiwa wanaongea unasikia utamu kuwasikiliza kwa sababu Kiswahili chao ni kizuri. Ila ukirudi hapa Dar es Salaam, yani unakuta Kiswahili tofauti. Tatizo ni nini?
Nadhani lafidhi, neno lafidhi kuna wengine watangaza kwenye raha wanatangaza le na wengine kwenye leo tia raha. Unaona? Sisi na Zanzibari tunatofautiana kama unavyoona wewe kwamba tuko sawa lakini hatuko sawa sawa.
Mm.
Wenzetu wale kwenye mtu asema mtu, mtoto, mchuzi, mimi nasema mchuzi, kwa mimi niko sahihi zaidi.
Mm. Mchuzi. Naam.
Unaona eh?
Mm.
Labda anafuatia naye tunaweza tukasema labda ni wa Tabora. Dar es Salaam ni lele kulegeza mlimi sijui kwa sababu chipsi ndio imezidi sana. Habari salama? La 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 nimelegea imezidi sana lakini sio kama hajui Kiswahili, sio kaja kanipiga nje. Anajua Kiswahili lakini
Unasikiliza Bongo Flava Mzee Majuto?
sana dada na
Kwa hiyo huwa inakukera ukisikia mtu anasema mpenzi wangu mzuri sana.
ile mimi natamani zime redio.
Nadhani utakuwa unajua au ulisikia kwamba rais alitoa support kuhusu kumsaidia Rais kuepukana na masuala ya madawa ya kulevya.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya watu walitokea wakawa wanaongea kwamba yani walikuwa wanaongea vibaya kwamba kwa nini kamsaidia yeye yule peke yake, si kwa nini hivi? Yaani kama walikuwa wanamsnitch rais, unazungumziaje kitu kama hicho?
Si wazima. Tanzania anasema si wazima wa akili kidogo. Sasa angekuwa rais huwa anasema hivi ndio rais ndio mtoto wake.
Mm.
Angezungumza.
Sidhani.
Mtu mwingine ni upuuzi mtupu unapozungumza unazungumza pumba. President katusaidia makubwa kwa sababu gani? Imewekwa Muhimbili, mambo makubwa sana asimamia Muhimbili. Ni msaada mkubwa sana kwa serikali, mahospitali, mazahanati. Tunataka tusaidiwe nini? Roho tupe roho, au tukakae kule tukalale tu, tule tulale, tunakula asubuhi tunalala, si tutanepa tufe. Umeelewa? Sasa kitokea mtu kwamba mwana mzee anakwenda na ni msanii, mleva mkasirika sababu wasanii tutasaidiwa.
Nilisoma sehemu wanasema kwamba rais amemsaidia Rais ambaye mwenyewe aliamua kutumia madawa ya kulevya, ameshindwa kumsaidia Sajuki ambaye story yake ilikuwa kwenye magazeti kila siku, lakini akashindwa kumpa pesa aende India akatibiwe.
Wamekosea. Wamekosea. Mchango wa rais ulikuwa mkubwa sana. Na watu wengi wametoa misaada kwa kutokana na president naye pia amechangia. Na kaenda kwa nguvu za serikali na chama.
Mm.
Kwa kule, kwani serikali sio ilimuua Sajuki. Tuzungumze hiyo.
Naam.
Sajuki amekufa kwa rehema, kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtaka.
Naam.
Na ikifikia wakati wa kufa lazima utakufa tu.
Mhm.
Hakuna jinsi wewe waumwa huumwe. Kama sisi tumekufa tushukuru, tutasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Tusianze kwamba oh serikali kumpeleka sijui nini kumpeleka. Kwa kila anayeumwa basi nipelekee na mimi. Basi tupeleka Muhimbili nzima, tutakuwa Muhimbili tunachukua wagonjwa wote kwenye ndege India. Sasa kapelekwa Muhimbili, haya mambo haya matatizo haya bwana ende mbele zaidi. Kapelekwa mbele zaidi, karudi, kapangiwa tarehe yake ya kwenda, alikuwa aende, Mwenyezi Mungu amemchukua. Sasa unapoanza kuzungumza mazungumzo ya ajabu ajabu, mtaacha wengine tusipelekwe tukiumwa.
Tuongelee t-shirt yako. Tanzania National Parks. Wamekupa au mwenyewe tu umeamua kujichagulia?
Mimi TANAPA wananipenda vibaya sana. Ukinikuta mimi nacheza sinema za TANAPA utadhani nakaa huko kijijini. Hii nilipewa, tulikuwa tunazungumzia masuala ya wale ambao wanakaa karibu na hifadhi. Mmeambiwa msisogee zaidi ya kilomita 10 yake hifadhi.
Mm.
Lakini kwa akili finyu mtu asogea kidogo kidogo tu.
Ufinyu.
Na TANAPA haiwezi kuwatembelea sio. Rudini, rudini, mwisho mtakuja kuwapiga mapanga na watazama. Lakini nia ya kusogea sogea vile ni nia mbaya, sio nzuri. Kwamba huko ndio kwenye mbolea wote kana simba pamoja, si uongo huo. Wote kwenda kumuinda tembo tu, muinde tembo na nino na faru pate wacha tu. Nimeenda mimi pale kuitwa nini pale? Kabla jenga mikuu kuitwa Doma, si Goma, si Doma pale, Doma na kitu kama hivi. Mara kwanza ndio nimekula nyama nyati pale.
Mm.
Wacha usiku nikimbize mwenge. Nimehara maki sikujua kwamba yaliwa vipi. Mambo leo kuna nyama ya nyati nikajua leo tunafaidi.
Alipakamia
Lakini kwa nini unyati Nyati mkubwa kauliwa kwa sababu gani? Kwa nini asichungwe akarudi kule kule wao akapigwa wenyewe watu wa TANAPA wakaja kumrudisha. Mauzo ya nyama ikakaushwa, ambayo ikakaushwa ndo amuhari. Nyama pori, nyama pori bwana. Nimekwenda mbio siku ya chooni. Usiku kucha sina starehe.
Unakimbiza mwenge?
Mara tumekutana watatu kwenye mlango, mwingine anateremsha kwenye suruali. Haya. Tukakaa kama siku tatu tunapiga sinema hivyo. Siku ya tatu tena tukaletwa nyama yule nini swala si swala.
Ukasema sitaki.
Wajua ana asili kama mbuzi. Wacha nikojoe siku hiyo.
Ulikula tena, mimi nijua umejifunza.
Na sasa nikasema hivi, hivi hawa kwa nini wanawakamata hawa wanyama?
Kama wenyewe ndo haya.
Kila siku wanawakamata hawatosheki, wanawakamata ngozi wanauza, nyama wanakula, wameambiwa wasogee kilomita 10. Wao kila siku wanaendelea mbele mle, usiku halali kuna mishahara yao na mibunduki.
Kwa hiyo la samani hiyo ya kukojoa sana haikutokea kwenye kitanda, ilikuwa mnapishana pia mlangoni.
Tupishana tu, si niko ala tena nikojoa kwenye gesi ya watu. Asubuhi aibu, nitaamka vipi? Kwa nilikuwa ile kumbukumbu zinakuja kwa mkojo huo unakuja.
Haya.
Kata kona ya pili ya tatu umejaza kwenye chupi unarudi tena. Sio mchezo.
Pole sana. Wala mimi nacheka sana. Mimi nataka nikurudishe kwenye swala moja tena. Kuna vijana wengi sana ambao sasa hivi wanafanya comedy wanachipukia.
Kwani ongea mzee ni comedy.
Ukimtoa marehemu Shalo, ukimtoa marehemu Shalo ni kijana gani ambaye wewe unahisi kwenye swala la kuchekesha wewe kama wewe unamkubali?
Kuchekesha yote tu.
Joti tu.
Basi.
Basi.
Ni wewe na Joti ni washikaji?
Sio kwa sababu rafiki ndio maana namsifia. Ni mkali, tukishindana nikichukua namba moja yuko nyuma yangu hapa. Kuna siku najua atakuja kaa yuko juu, mimi niko chini.
Naam, naam. Joti mkali sana.
Na Joti mzuri.
Sana, sana.
Joti mzuri alhamdulillah.
Na nani mwingine kidogo unamuona atakuumiza kichwa tofauti na Joti?
Masanja vipi?
Masanja mzuri, kuna nani yule Mpoki mzuri. Hata hao nini kwa nini?
Wa East Africa wale.
East Africa wazuri. Yeah, wazuri alhamdulillah, tunao bado tunao comedians, lakini Joti the best.
Okay.
Nilipata taarifa nzuri kwao kwamba rais anataka kuwatengenezea sehemu kama Hollywood kwa sababu ya kutengenezea kazi zao nzuri. Ila amepunguza audience kwa wasanii kwa sababu wasanii kila wakikutana naye ni mizinga kwa kwenda mbele.
Mizinga?
Unajua zamani alikuwa anawaita Ikulu, nasikia walikuwa wanapewa mialiko, watu wanaenda, wakifika kule na kabla ya kuondoka. Hizi ni story tu, lakini zina ukweli ndani yake, kwa sababu anaambia alienda, wanapewa bahasha, labda unaondoka na milioni 1.5, yani anakushukuru tu. Lakini inavyosemekana ni kwamba ilifika kipindi watu wanamtafuta yeye kwa ajili ya kumpiga mizinga.
Yeye sasa wenyewe, yeah.
Kwa hiyo design kama ameona
Amepunguza, amestop kidogo.
Anasikilizia.
watu walikuwa wanaitwa Ikulu Mzee Majuto, kasoro mimi na wewe tu na Muba na John. Lakini kabisa yani mwaliko unaenda kule unapata audience naye mnazungumza, unamueleza shida zako au anakuuliza, kwa hiyo saizi nani mkali? Yani hivyo yeye anajua nani mkali lakini anataka tu kusikia. Kwa hiyo wenyewe tumeharibu. Nataka tumalize. Kuna issue ya uchawi. Mara nyingi Tanga na Sumbawanga ndo zinasifiwa sana kwa uchawi. Tanga kwa mapenzi, Sumbawanga ukitaka sijui utajiri.
Kabla mimi sijazaliwa manake tangu zama kwambia kwamba Tanga kiboko, Pemba kiboko, Sumbawanga kiboko, sehemu hizo tatu.
Na Na Pemba. Yeah.
Mganga mkubwa ni Mungu tu.
Naam.
Unachukua udhu wako 8 usiku saa 9, simama. Nuia kumwomba Mwenyezi Mungu unachokitaka, omba, atakupa.
Naam.
Maana hakuna kitu kubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu. Ufanye ibada zako, mche Mwenyezi Mungu, ufanye mazuri katika dunia, unafanikiwa, tunaona unafanikiwa tu Dar es Salaam.
Naam.
Mimi nilikuwa ninakaa usiku namuomba Mungu, tena nilikuwa tena nasema kabisa Mwenyezi Mungu, na mimi nipatie gari. Usanii gani natembea na miguu? Siku moja bosi wangu ananiambia vipi Majuto? Naona ukitaka kuona magari angalia sana, nikamwambia bosi Faraji huyu wa Mwananchi. Naona angalia sana, nikamwambia bosi na pesa sana magari. Katafute gari. Kawa anatania. Kaenda kutafuta gari, nikamletea huyu mwenye gari yake na anauza. Akanunulia.
Maskini.
Bure, akamchukua, haya nenda nalo. Nikatafuta dereva akanipeleka nyumbani. Nikakaa nao sasa kuendesha.
Unaona
Huamini watu ulikuwa unalichungulia hilo?
Sijui. Nachungulia naliosha afu nalipaki tu naangalia.
unaangalia tena hivi kama lilipo au?
Asubuhi nikiamka naangalia ipo ipo. Unaona?
Yeah.
Nililia nyumba mimi mbona na kila siku nakaa kwa mama, nakaa kwa baba, nimepanga Mwenyezi Mungu Allah na mimi nipe. Nimejenga nyumba nzuri sana. Siku hiyo nafika steps namba Tia kataba hapa. Nikamwambia kataba kutia sawa, lakini wenzangu wakija hapa wakina JB hapa wakina Repo na kwenye magari mazuri, mimi mpaka ninunue hapa kwenye daladala ndio hapo sio hapa. Mimi siwezi, kwanza sitaki shughuli, nitaka kustaafu. Niambia hapana. Tia kataba tutazungumza. Katia mkataba mepano.
Nice.
Mepano nikainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, pale pomomba anakupa.
Kweli kabisa.
Anakupa.
Nakushukuru sana kwa kuja.
Isipokuwa Dar es Salaam naomba kitu kimoja tu.
Naam, Sheikh.
Kama Mheshimiwa Rais ananiangalia kila mara ninapokuwa nahojiwa,
Hadi umeomba mkono uachiwe, ehe.
kila mara ninapokuwa nimepata nafasi kama hivyo kuhojiwa, huwa kitu na kitu moja namuomba yeye.
Naam.
Sio kukutana naye, najua yuko busy sana. Sio apoteze muda kukutana na mimi, labda afurahi tu, afurahi sana kwenye kaseta cheka tu mwenyewe achecheka. Lakini naomba nipate trekta.
Hapa anakuona
Hii ni mara tatu kuzungumza.
Kwani trekta bei gani?
Milioni 23.
Aha.
Yapo kule ya kuna Mwenge kule
Mwenge JKT pale hapo.
yapo, lakini sasa jinsi ya kuingia pale kuna kuzungumza nashindwa, nitayaombaje? Yanauzwa. Naomba mtukufu Rais asaidie kwa hili ili na mimi nipumzike pale shamba nione nifanye kweli na mimi.
Inshallah. Mheshimiwa Rais, nahisi umemsikia mzee legendari mwenyewe. Ndoto yake kubwa kabisa kwa sasa, kwa sababu ana vitu vingi, alhamdulillah anasema, lakini amenunua shamba lake la ekari 10, anataka kulima, anataka kuhamia shamba. Mtu yote ambaye atamtafuta mjini hapa amkute shamba aende akamtoe huko. Kwa hiyo anataka trekta tu alime kisasa tu, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Mwanzo alituambia ukipiga jembe kawaida huku unapiga na huku msuli unashuka, na kwa umri wake sasa hivi ambapo umefikia sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kama unaangalia Mkasi na unamsikia, kwa niaba yetu sisi msaidie. Milioni 25, 23 amesema naye atatoa 5. Wewe ukimsaidia utatisha kitu. Heri ya mwaka mpya.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Wow.
Naweza kuiamrisha isimame, imesimama, na pia naweza ikaifanya.
Unaweza kufanya mazingaombwe ya kujenga barabara hivi.
Mazingaombwe mfano kama labda unasema labda anahamisha hili jengo ili PPF Tower sijui. Unalihamisha na watu wanaamini kweli lile jengo limehama.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Asante.
Mkasi.